Yaani ni kinyama sana. Si unajua Sina jambo ndogo afu mtoto mzuri kama wewe.
Kinyama sana sio? Mtoto mzuri
Lazima mtoko wewe wa kishua sana.
Lazima pochi.
Nimenunuliwa kiatu.
Kitu kama hicho. Nguo kama zote nini?
Nguo zipo, yani kila muda tunaletewaga nguo.
Unaletewaga sio?
Yeah.
Kwa maana mpenzi mtazamaji wa Bmamba TV popote ulipo, na hapa ni media yako janja inaitwa Bmamba TV, niko basi nakuweka ndani yake na mtangazaji wako Kevo Mr Content. Nyuma kama nipo na one of the best shooter mchina mweusi na Lebanon, nipo na kapo matata sana ambayo inasumbua sana hapa camp. Ukiambiwa katika kapo ambazo zipo makini sana na ambazo zinafanya vizuri ama kapo ambazo zimeendana zaidi sana ni hapa ambayo tupo nayo kwa siku ya leo, sio? Hapa kwenye mkono wangu kulia nipo na Bob GM na mkono wangu wa kushoto nipo na Mrs Bob ambayo ni Sabrina. Tutakwenda kupiga nao story moja mbili tatu, au sio? Inakuaje?
Fresh kaka.
Shega lakini mbona kinyonge mzee wangu?
Shega.
Mambo hajakaa nini?
Kidogo kidogo ila niko poa, niko poa.
Uko poa sio? Bana, je, mkono wangu kushoto inakuaje?
Poa.
Mbona busy na simu sana nini?
Hamna.
Au unahitaji astukie Mr Bob?
Kustukia nini?
Au sio? Ah, maana uko busy na simu sana nini kitu kama hicho.
Hamna.
Misha zimekaja lakini.
Ziko poa.
Ziko poa. Hapo upo kwenye vibe sana nini?
Eh.
Okay bana, nije kwanza kwa Mr Bob bana, leo ni kitu amazing sana ambacho tukutegemea bana. Kwanza naona kwanza ni bonge la surprise bana, naona mpo kwenye mtoko fulani hivi amazing.
Sio mtoko, sema kuna vitu tulikuwa nakuja kutafuta.
Unajua vitafuta usio?
Ndio.
Kama nini hivi mwanangu, unajua mposha kwa kwenye maandalizi au
Ah, tulikuwa nakuja kutafuta viatu.
viatu sio?
Ndio.
Kwa maana mtoko wa Valentine Day ni uhakika mwaka.
Yaani ni kinyama sana. Si unajua Sina jambo ndogo afu mtoto mzuri kama wewe.
Kinyama sana sio? Mtoto mzuri
Lazima mtoko wewe wa kishua sana.
Lazima pochi baki bure, lakini mtoto wa wake sio?
Pochi haziwezi kubaki bure, tutafanya tu kwa uwezo wetu ila hela itabaki pale pale.
Kitu kama hicho, gharama zitumike.
Ndio.
Sio? Eh bana Sabrina, hivi ni kitu gani ambacho umeweza kugharamia kwa siku ya leo hapa, labda unaweza kutobolea siri kitu kama hicho?
Nimenunuliwa kiatu.
Kitu kama hicho. Nguo kama zote nini?
Nguo zipo, yani kila muda tunaletewaga nguo.
Unaletewaga sio?
Yeah.
Kwa maana tuanze kwanza hapo katika upande wa surprise ambayo nakuleteaga hivi, ni nguo chini ya shilingi ngapi hajawahi kununulia? Swali gumu sio?
Eh.
Eh bana Mr Bob, hivi ni nguo chini ya shilingi ngapi mpenzi wako aweza akavaa?
Mi anaweza akavaa nguo yoyote kwa sababu si hatuangalii sana bei ya nguo, tunaangalia nguo ambayo itakupendeza yani ambayo itakutoa vizuri tu ndo tunaangalia.
Itamtoka Kitu kama hicho zaidi sana.
Ndiyo.
Hivi umejisikiaje ama una feeling gani zaidi sana toka ukaingia kwenye mahusiano na Mrs Bob?
Yeah, mimi najisikia vizuri kwa sababu niko na mtu ambaye nampenda zaidi kuliko mtu yoyote duniani.
Kitu kama hicho.
Ndiyo.
Na umejisikia furaha sana.
Yeah.
Au sio? Eh bana, Mrs Bob ambaye mimi napenda kuita Mrs Bob kwa kuwa supo na Bob, si kitu kama hicho. Au sio? Okay, vitu tuambie kwanza kuhusiana na Valentine Day. Inakuwaje kwaje, mtoko ni wapi? Wewe amesha kunongoneza tayari nini?
Amna, sisi tutakuwepo pale kwa Dodoli.
Mtakuwepo pale au sio?
Eh.
Ndio mtavaibuka.
Eh.
Ndio mtatambulisha kapo yenu ama imeshakuwa trending?
Kapo yetu inajulikana, sio lazima tena tuitambulishe, yani pale tu ni kwenda kuwahakikishia watu kama tupo.
Kitu kama hicho sio? Yuri uje uangalie zaidi sana katika kapo ambazo zipo hapa kutoka Nyarugusu, hivi ni kapo gani nyingine hawezi kafikia hii hapa?
Hakuna kapo, kapo ni moja tu.
Ni hapa tu.
Ndio, labda Labda mengine awe makapo kapo.
Mwaka mzima. Makapo kapo wale wa kwenye mfuko au sio?
Eh.
Eh bana Bob Jemo anakuambia bana hakuna kapo nyingine tofauti na hii hapa kambini Nyarugusu bana, wapo sawa au sio? Eh bana, kama tunavyoona bana tayari wameshaingia kwenye shopping na bado wanaendelea kununua baadhi ya vitu ili kuweza kuwezesha Valentine Day yao iweze kuwa ya unyama zaidi sana. Hivi tukiangalia zaidi sana katika zawadi ambayo wamenunulia leo ni za Valentine Day au ni za kawaida tu?
Yeah. Nahisi leo ilikuwa ni maandalizi ya Valentine Day, maana ni kiatu ambacho atakivaa siku ya tukio.
Kabisa.
Ndio ambacho tulikuwa tunakuja kukitafuta leo.
Okay.
Ndio.
Na watu wanajiuliza wengi zaidi sana kwamba siku hiyo kuna nini Dodoli, maana kila mtu Dodoli bana, wapi kwanza taarifa kuna nini siku hiyo tarehe 14 kwa Dodoli?
Tarehe 14 kuna mambo mengi, kuna ni party ya vijana, ya watu ambao wanapendana.
Kabisa.
Maana kwamba tukio kubwa linabebwa na Valentine Day, ni siku ya wapendanao. Achana hivyo, kuna surprise ya Kiru Bisoshi nzima ambayo tutaburudisha pale, ambayo tuna EP yetu ambayo tutakuja kuitoa kuitambulisha pale, ambayo inaitwa Bembe to the World Vol, Mgeni rasmi wetu kama unavyojua ni Janja Nesto kwa.
Kabisa. Janja Nesto.
Mambo ni mengi tu, maana kama hautokuja utakuwa umekosa, utajutia siku hiyo. Kwa sababu sidhani kama utaenda sehemu nyingine ambayo itakuwa imetulia, ina furaha, ina vibe.
Utajutia sana,
Sehemu nyingine ambako si hatupo.
Kabisa.
Sidhani kama unaweza kupata vibe yoyote ile.
Vipi kuhusiana na mialiko lakini?
Mialiko ipo tayari. Tarehe 10 tunaanza, ndo tarehe ya mwisho kabisa eh.
Ipo tayari za kuigawa.
Tushagawa mialiko.
Okay.
Nabaki tarehe 10 ndo siku ya mwisho kabisa.
Kabisa yani.
Ndio.
Sio. Eh bana, Mrs. Bob, hivi ni kauli gani ambayo mpenzi wako kuambia lazima ujifeel kama vile pen au ujisikie vibaya?
Hamna. Hajawahi kuniambia kauli.
Hajawahi kuambia kauli mbaya au kitu chochote ambacho hajashawahi kufanya nini kibaya nini?
Hakuna.
Hakuna, sio. Hivi ni hali gani mpenzi wako akiwa nayo kipindi yupo na wewe waga unaona kama vile yani kama unajisikia sikia kama vile vibaya vibaya nini hapo?
Mi yani ni ile yeye ajikute hana amani. Yani awe na mimi afu hana amani.
Ajikute ana amani.
Ni lazima mimi nifikirie sana kwa nini upo hivyo.
Ana amani kabisa, na upambane kabisa au kurudisha furaha yake, kitu kama hicho.
Maana yani awe hana amani au ashindwe kujiamini ipo na mimi. Yani ni kitu ambacho natakiwa nikimalize, yani aniambie shida ni nini na nimalize pale pale.
Kitu kama hicho, sio? Unajua watu wengi wakiingia kwenye mahusiano zaidi sana au ma stars, sijui wasanii, sijui wa Vixen video, sijui watu ambao wapo kwenye brand new, waga wakiingia kwenye mahusiano watu waga wanawapa guarantee. So unajua kitu kama hicho kwamba hawa hapa ipiti miezi 5 hivi na nini watu ambao wanawatazama kupitia Bmamba TV kuhusiana na mahusiano yenu.
Hii haya mahusiano hayana muda, tunaweza tukachana leo au kesho.
Kabisa.
Kwa sababu pengine tunaweza tukachana kesho ndio ilikuwa siku ya siku kuachana. Maana tulipendana, tulikuwa na sababu ya kupendana.
Kabisa.
Mioyo yetu iliamua tu kupendana.
Kitu kama hicho.
Basi na siku ya kuachana tu hivyo hivyo hatutoijua.
Kama hivyo, sio?
Kwa hiyo unaweza ukasema wataachana baada ya miezi 2, tukafanya miezi 6.
Okay.
Ile miezi 2 ikawa haipo.
Kitu kama hicho.
Hata tufanye miaka 8, siku ya kuachana itakuwa tu hiyo hiyo ya kuachana.
Haipo kabisa. Kabisa. Okay, maana unajua kabisa tuliona surprise nyingi sana lakini hatujaweza kuona pete mwanangu, inakuwaje?
Hatua za pete kama zitatokea basi zitafikia.
Itakuja baadaye kabisa, sio? Eh bana, guarantee ya miezi mingapi wewe na Bob mpaka sasa hivi? Au unapanga kuwa naye mpaka wapi?
Daima.
Daima, sio? Eh bana, wanakuambia katika couple ambazo zipo vizuri zaidi sana na ambazo zinajiamini ni hapa. Sijui tuite jina gani, sijui.
Kuita hii ni
Tuite Bob na Sabrina.
huyu ni Sabob.
Huyu ni Sabob na wewe?
Yeye ni Sabobu na mimi ni Bob.
Na wewe ni Bob, sio? Eh bana, unyama zaidi sana. Eh bana, hii hapa ni Bmamba TV na mtangazaji wako Kevo Mr Content, nyuma kama ulipo na one of the best shooter mchina mweusi. Eh bana, leo neno la mwisho kwa mashabiki zenu na mashabiki wa Bmamba TV kwa siku ya leo.
Yeye ni kuwa wazidi kufuatilia TV yetu. Hii ni TV yetu Bmamba TV ambayo ina update za hapa kwetu.
Kabisa. Kabisa.
Kwa ni jambo tu la wenyewe kusogelea TV yetu na kupata update zote, jambo la kusubscribe tu inakuomba tu sekunde hii moja. Kwa update ni za hapa nyumbani, utakuta wazungu au watu wowote hapa.
Moja kabisa.
Ni sisi ndio utatukuta hapa, hizi hizi sura ndio wenye hizi TV.
Kabisa. Kabisa. Shout out sana.
Okay.
Okay bana, S Bob na kuita S Bob. Eh bana, neno la mwisho kwa mashabiki zako na mashabiki wa Bmamba TV today.
Sina kitu cha kuambia zaidi ya kusema tu wazidi kutufuatilia, wazidi kufuatilia TV ya Bmamba.
Kabisa.
So kuona inatuletea vitu bora kwetu, yani kila kitu watakiona hapo.
Kitu kama hicho, sio? O bana, tukutane for the next time, tukutane for the next content. Na mimi nilikuwa ni Kevo Mr Content on this one. Tukutane for the next time. Ciao.